Msingi mradi wa Ismani-Kilolo ulijengwa kwenye miaka ya 1960 na baada ya kuwa umejengwa ulilenga kuhudumia vitongoji, sio vijiji, vitongoji 10 peke yake, lakini sasa hivi umefikia vijiji viko 29. Iringa DC inachukua vijiji 24 na kule Kilolo inachukua vijiji 5.
Mm.
Kwa hiyo jumla
Okay.
Vitatu, vitano.
5, jumla vijiji 29.
Vitano na tisa. Mhm.
Kwa hiyo unavyoona umetawanyika kidogo. Kwa hiyo tuna chanzo kiko hapa, huku ni Kilolo.
Mm. Ndio.
Hiki chanzo ndicho kimekuwa kikihudumia hivi vijiji.
Mm.
Lakini hiki chanzo maji ni yanapungua sana kipindi cha kiangazi kama hivi, inakuwa maji ni shida.
Mm.
Kwa hiyo huku wote wanapata kwa mgao, kwa mzunguko wa wiki moja mpaka wiki mbili.
Mm.
Leo wakipata hawa, kesho hawa, kesho kutwa hawa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kilichofanyika sasa, kinachotakiwa kufanyika, kinatakiwa hiki chanzo hapa kiboreshwe, lakini pia tuna ili bomba kubwa ili ni bomba la inchi 8, lakini lina mchanganyiko wa bomba za zamani asbestos.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hata kipindi ambacho una maji mengi kwenye hiki kijito huwezi ukaruhusu kwenda yote, kwa sababu hizi bomba zinafumuka, hizi zinafumuka.
Mm. Okay.
Kwa hiyo sehemu kubwa ya mradi sasa maana yake ni kukarabati
Mm.
Hii yote yenye blue hii.
hii bomba hii,
Kuweza kuliondoa na kuweka lile la
kuziondoa hizo na kuweka sasa mabomba ya HDP.
HDP.
Ambapo tumekwisha anza hii expansion hapa inaendelea.
Mm. Mm.
Hizi bomba tulisha saini mkataba na supplier kiwanda cha Pipe Industry, zimeenda kwa ajili ya exemption, iko sasa kwenye process ya exemption.
Mm. Mm. Kupata GN.
Yeah, lakini sasa kwa hali tuliyokuwa nayo, kuna eneo hili hapa tulikuwa kijiji cha Kisinga tulishafikisha maji hapa.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tumechukua maji hapa tukaleta, yamewapa watu wa Mkungugu, yamewapa watu wa Ndolela na hapa Isimani. Kwa hiyo saizi walau hawa wameanza kupata maji.
Okay.
Hii itakapokuja kukamilika, maana yake sasa haya yanayokuja huku tunaweza tu tukayafunga, hii ikaendelea kutumika kama ya usambazaji.
Funga.
Na sasa hivi wanaoweza kupata maji ni 34% tu ya wakazi wote wanaopitiwa na mradi. Kwa hiyo huu mradi unavyotekelezwa tunakwenda sasa kufikia kwenye 98% ya watu wote watapata huduma ya maji.
Tembelea na hiyo maeneo mengine yanayojenga, lakini cha muhimu tu ni kwamba tunachohitaji cha kwanza kabisa ni kuweza kumiti ile deadline ya ujenzi. Kama fedha imepatikana, kila kitu kimepatikana, ina maana kwamba lazima tuhakikishe tunakamilisha mradi kwa wakati.